Baada ya kuwepo kwa maneno mengi sana kumuhusisha moja kati ya wadada warembo kabisa kutoka kwenye kiwanda chetu cha Bongo Movies Tanzania, mwanadada Jacqueline Wolper, maneno ambayo siku zote huwa yanazungumzwa sana na kuwakumba sana, ama sekeseke ambalo huwa linawakumba sana hususan wasanii wa kike na watu maarufu wa kike, so lazima la mtoto. Nafikiri ndio kitu ambacho huwa mashabiki wanawataka sana wasanii wetu. Tumeona mifano kwa wengi sana. Leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Wolper Stylish ameamua kuvunja ukimya mara baada ya yeye kuposti video ambayo anazungumzia swala hilo la kuhusiana na yeye kuwa tayari sasa kupata mtoto, lakini akitaja kwamba sababu kubwa ama kikwazo kikubwa ambacho bado kinamuumiza kichwa amekitaja kuwa sio baba wala nini, lakini swala anawaza kwamba ni baba yupi sasa, maana sio kwamba eti hayupo, anasema wapo tena wa kutosha. Lakini pia kitu cha kuvutia zaidi ni mara baada ya yeye kutoa vigezo kamili ambavyo inatakiwa awe navyo mtu ili kuwa baba wa mtoto wake ama kuwa mume wake rasmi. Sasa atakuwa mume kweli, sio atakuwa ni baba tu, I don't know. Lakini ametoa vigezo vyake vinne ambavyo ni vya muhimu kuwa navyo, lakini kubwa kuliko ambalo limesisimua hisia za wengi na kwenda kwenye maoni pale kwenda kuweza kucomment na kufurahi wengine ni swala zima la yeye kuweka mpaka namba za simu kwa ambaye anahisi kwamba ana vigezo hivyo ili waweze kuwasiliana. Watu wanajiuliza leo Wolper amekuaje bana, au simu ishachukuliwa bana, mkamateni. Ataposti tena. By the way, video iliambatana na caption ambayo inasomeka hivi: sio utani, ni wakati wangu sasa kwa mwaka huu na mwaka ujao kuwa na mtoto, lakini katika vitu vinanikwamisha sio matunzo ya mwanangu wala sio mwanaume, no. Wapo wengi kama siafu, ila nani? Hakuna kitu kinaniumizaga kama masingo mama. Naona mifano mingi sana, asikwambie mtu bana. Hakuna kitu kizuri kama penzi la baba na mama kwa mtoto. Heshima, upendo na dream yangu ni kuwa na watoto wasiopungua 4, na sitopenda kuzaa na wababa tofauti. Ninataka kuzaa na mwanaume mmoja tu. So nina wakati mgumu sana cause mimi ni mtu wa hasira za haraka na mtu wa kuchelewa kusamehe, so siko tayari kudeal na foolish age tukapotezeana muda au kudeal na mume wa mtu nikabembeleza mtoto mwenyewe. No, what I need is a responsible man to call him the father of my kids. Sasa vigezo vikawa hivi, vigezo namba 1 mpaka 4. Kwanza, asiwe tajiri. Pili, awe mchapakazi, ajue kazi na asichague kazi. Nikimwambia leo tunaenda Kariakoo Shimoni, kuna dili ya nyanya imetoka, tukanunue tuuze tupate pesa, awe tayari. Kwa kifupi, asiwe bisho. Kigezo namba 3 akakiandika kwamba awe ana hofu ya Mungu na asiwe anavuta sigara wala unga, kilevi chochote ruksa, asiwe star, kabila lolote, dini yoyote. Lakini kigezo namba 4 akamaliza nacho kwa kusema kwamba awe msafi full time, asiwe na mtoto, umri miaka 30 kuendelea, urefu, ufupi, uzuri sio tatizo, muhimu vigezo uwe navyo. Haijalishi mbaya, maana spendi wanaume wazuri. Haijalishi hauna kazi, tutapambana na kazi yangu mpaka tuwe matajiri. Namba pale zikawekwa akidai kwamba tuma picha hapa. So hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimeendelea kuzungumziwa sana na maoni pia ni mengi sana sana sana, wengine wakimpongeza kwamba ni hatua nzuri na ni maamuzi mazuri aliweza kuyafanya, lakini pia wengine wanadai kwamba kumekucha bana, wanaume turinge kidogo. Nafikiri hichi ndio kipindi fulani hivi ambacho tunahitajika sana kwenye hili swala. Wadada wamekuwa vile na uhitaji sana sana sana, umeona. Wengine wakiulizia bana, vipi mbona Young Killer anamfuata tayari, kwa hivyo vigezo na vitu kaa hizo. So watu wanabaki njia panda sana, umeona. Wengine wakidai kwamba labda umri na nini unamchanganya Wolper. So maoni ni mengi sana. Unafikiri alichokifanya Wolper, unaweza kuwa na maoni yako yoyote pia unaweza kudropishia hapo chini kupitia YouTube channel yetu tunatumia Rick Media, ama kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter at Rick Media TZ. My name is Kide the Best, KIDE the Best, kupitia Instagram na Facebook, and be sure to my producer Rick TZ. This is E Trending. I'm out.